Allahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يا معلم موسى علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة وفصل الخطاب آتنا الحكمة وفصل الخطاب. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Tumekutana katika durus ambazo tuendelea nazo katika kila siku ya Jumatano za kusoma hadithi zilizomo katika Bulughul-maraam, kitabu cha Al-Hafidh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, na tulisimama kidogo kwa dhurufi za hapa na pale, na insha Allahu tutaendelea kama ada. Na mlango tuliokuwa tumekoma nao ni mlango wa at-tayammum, na tulisoma hadithi kama mbili tatu katika mlango wa tayammum, lakini tulimaliza hadithi ya Sayyidina Ammar ibn Yasir, na leo insha Allah tutaendelea na hadithi ya Abdullah ibn Umar, kisha tuendelee kama ada. Na kama ada tutakuwa tukisomewa hadithi na mmoja kati ya wanafunzi. Baada ya hapo tukieleza yale machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia katika kuieleza hadithi kama hii. Bismillah. Soma Bakar.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التيمم ضربتان، ضربة للوجه وضربة لليدين. رواه الدارقطني وصححه الأئمة وقفا.
Wa an Ibn Umar, hadithi imepokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao. Qal, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Atayammumu darbatani, tayammum ni mapigo mawili. Darbatun lilwajhi, pigo moja ni la uso. Wa darbatun lilyadaini, na pigo moja ni la mikono miwili. Ila almirfaqaini, mpaka katika zivi ziwili. Rawahu ad-Daraqutni, hadithi hii ameipokea al-Imam ad-Daraqutni.
Wasahaha al-a'immatu, na wamesahihisha maimamu waqfahu, kuwa hadithi hii ni mauqufu. Hadithi ya leo ni hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, na ni mmoja katika masahaba wakubwa sana, ni mmoja katika abadila. Kuna masahaba walikuwa wakiitwa abadila, maana yake majina yao yaanza na Abdullahi, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Abbas na wengineo. Ni mmoja katika masahaba aliyekuwa akipenda sana kuzifuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana huyu Abdullah ibn Umar amepokea hadithi ambayo ina mafungamano na mlango wetu katika babu tayammum. Asema Abdullah ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atayammumu darbatani, tayammum ni mapigo mawili, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadaini ila almirfaqain, na pigo la pili ni kwa ajili ya mikono mpaka katika ziwi ziwili za mikono. Sasa hadithi hii ukiangalia hadithi ya nyuma ya Sayyiduna Ammar ibn Yasir imetofautiana kidogo na hadithi hii, na tulieleza kabla tufunge darasa letu la mwisho hadithi ya Ammar ibn Yasir. Tofauti iliyoko kati ya hadithi ya Ammar ibn Yasir na hadithi ya Abdullah ibn Umar ni hivi. Kwanza, hadithi ya Sayyidina Ammar ibn Yasir haina tartib. Hadithi ya Ammar ibn Yasir ni ipi? Mtaiona nyuma ya hadithi. Asema siku moja Mtume alinituma katika haja. Ba'athani nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi haja, Mtume alinituma katika haja fulani. Kwa bahati mbaya kule nikapata janaba. Asema nikatafuta maji ya kuoga niondoshe janaba, sikupata. Akafanya kiasi, au kwa lugha nyingine Ammar ibn Yasir akajitahidi. Kujitahidi kwenyewe alijifanya kama mnyama vile anavyoingia katika mchanga, akajipindua pindua, akajigaragaza katika mchanga. Asema na mimi nikafanya hivyo hivyo, fatamarraghtu fi saidi kama tatamarraghu dabba, nikajigaragaza katika mchanga kama mnyama anavyojigaragaza. Kwa hivyo ni ijtihadi alifanya Sayyiduna Ammar ibn Yasir. Aliporudi Madina akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamueleza, akamwambia Mtume, nilipatwa na janaba na sikupata maji, nikaona afadhali nifanye kama mnyama na swala imeingia, nikajigaragaza katika mchanga nikaswali. Mtume akamfundisha Sayyiduna Ammar, akamwambia innama yakfika an taqula biyadaika hakadha, ilikuwa ya kutosha ufanye, antaqula manake antafala, biyadaika hakadha, ufanye hivi kwa mikono yako. Mtume thumma daraba biyadaihi al-ardha darbatan wahida, kisha Mtume mikono yake akapiga katika ardhi, akapiga pigo moja tu, akapiga pigo moja. Alipoondosha lile pigo moja, thumma masaha shimala ala alyamin, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akapukusa mkono wake wa kulia na mkono wa kushoto, wa dhahira kaffaihi wa wajhahu, na Mtume akapukusa ule uso wake, akapukusa vitengele vya mikono na uso. Sasa tofauti ya hadithi ya Sayyiduna Ammar Na ambao tulisoma majuzi na hadithi ya Abdullah ibn Umar, tofauti ya kwanza ni kwamba hadithi ya Ammar ni kuwa Mtume alipiga ardhi mara ngapi? Mara moja. Ingine hadithi yasema thumma daraba biyadaihi al-ardha darbatan wahidatan, alipiga ardhi pigo moja. Hilo pigo moja akapukusa nalo mikono, na pigo hilo hilo moja akapukusa nalo uso. Kwa hivyo hadithi ya Ammari ni kwamba tayammumi aliyomuona Mtume yeye Ammari asema ni darbatun wahida, ni pigo moja kwa ajili ya mikono na kwa ajili ya uso. Hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar ukisoma asema atayammumu darbatani, tayammum ni mapigo mangapi? Mawili. Pigo moja, ukishakupiga pigo moja, hadithi ya Abdullah ibn Umar utapukusa uso. Ukimaliza utaipiga tena ardhi mara ya pili, ndio utapukusa nini? Mikono. Kwa hivyo hadithi ya Abdullah ibn Umar utapiga ardhi mara mbili, hadithi ya Ammar ibn Yasir utapiga ardhi mara ngapi? Mara moja. Hii ndio tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ya hadithi hizi mbili, ya Abdullah ibn Umar na Sayyiduna Ammar ibn Yasir, tofauti ya pili ni kwamba hadithi ya Ammar ibn Yasir haina tartib. Hadithi ya Abdullah ibn Umar ina tartib. Tukienda tukitawadhi, katika faradhi za kutawadhi si ni atartib, kutungamanisha. Maana ya tartibu nini? An la tuqaddima alyadaini ala alwajh, usitangulize mikono kabla ya uso. Tartib maana yake kwanza ni uoshe mikono, upandishe maji puani, usukutue, kisha uoshe uso, kisha hii ndio atartibu katika udhu. Je, katika tayammum iko tartib au hakuna? Hadithi ya Ammar ibn Yasir haina tartib. Hadithi ya Ammar ukisoma yasema thumma daraba biyadaihi al-ardha darbatan wahidatan thumma masaha shimala ala al-yamin. Hadithi ya Ammar ya imetanguliza nini? Mikono. Wakati tukitawadhi mtu hutanguliza uso kabla ya mikono. Kisha hadithi ya Ammar yasema wa dhahira kaffaihi wa wajhahu, uso umekuja baadaye. Hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar yasema darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadaini ila almirfaqain. Kwa hivyo hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar imechunga, kwanza itangulie uso, kisha ndiyo kuja nini? Mikono, ila almirfaqain. Sasa tulisema katika darasa yetu ya juzi kwamba ulamai wamekhalifiana sana katika hadithi mbili hizi, katika kwamba je, tayammum ni darbatun wahida au tayammum min darbatain. Je, katika tayammumi tartibu iko au hakuna? Kuna ikhtilafu. Madhhabi yetu ya Ash-Shafi'iyya ni kuwa tayammumi ni darbataini, tayammumi ni mapigo mawili kwa kuafikiana na hadithi ya Abdullahi ibn Umar. Na katika madhhabi yetu ya Shafi'iyya tartib iko. Kwa hivyo katika yale mapigo mawili, pigo la kwanza ni la uso, pigo la pili ni la mikono. Tofauti na hadithi ambayo kwamba ilikuwa tofauti na hadithi ambayo ilikuwa imetangulia ya Sayyiduna Ammar ibn Yasir. Asema rawahu ad-Daraqutni, ameipokea hadithi hii al-Imam ad-Daraqutni, wa sahaha al-a'immatu waqfahu, na maimamu wa hadithi wametilia nguvu na wamesahihisha kuwa hadithi hii ni mauqufu. Na tunajua hadithi mauqufi ni hadithi ambayo imesimama kwa sahaba. Manake hadithi mauqufi ni tofauti na marfu'i, ni tofauti na maqtu'.
Kwa hivyo baadhi ya ulamai wasema kwamba hadithi hii ni mauquf kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, wallahu a'lam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصعيد وضوء المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين، فإذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته. رواه البزار وصححه ابن القطان، ولكن صوب الدارقطني إرساله، وللترمذي عن أبي ذر نحوه وصححه.
Wa an Abi Hurairata, na imepokewa na Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sa'idu, mtanga, wudhu'ul muslimi, ni udhu wa Muislamu. Wa in lam yajid almaa, ingawa hakupata maji, 10 sinina, miaka 10. Fa idha wajada almaa, zama akipata maji, falyattaqillaha, na amche Mwenyezi Mungu, waliyumissahu, na ayagusishe hayo maji, basharatahu, ngozi yake. Rawahu al-Bazzaru, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bazzar, wa sahahahu Ibn al-Qattan, na ameisahihisha al-Imam Ibn al-Qattan. Lakini sawaba ad-Daraqutni, amefanyisha sawa al-Imam ad-Daraqutni irsalahu, kuwa hadithi hii ni mursal. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sa'idu wudhu'ul muslimi, mchanga ni udhu wa Muislamu. Mtanga ni badala ya maji ikiwa maji hakuna, mtanga ni udhu wa Muislamu. Wa in lam yajid almaa 10 sinina, hata kama hakupata maji miaka 10, yeni waishi bila ya maji miaka 10, basi katika miaka 10 yote wewe ni lazima uswali kupitia kwa tayammum, hata kama ni miaka 10. Yeni tayammum haina kipimo, tayammum haina kipimo. Hauwezi ukasema je, nikienda sehemu hakuna maji, kipimo cha kutayammum ni tayammum siku ngapi? Kama kusema nikienda sehemu kukusuru swala, je, kipimo cha kukusuru na kukusanya swala ni siku ngapi? Kipimo cha tayammumi hakuna. Mtume asema wa illam yajidil maa 10 sinina, hata kama mtu hakupata maji miaka 10 aweza akatayammam na mtu kama yule akaswali. Lakini Mtume asema fa idha wajada almaa, zamani mtu atakapoyapata maji, zamani mtu akiyapata maji, falyattaqillaha, amche Mwenyezi Mungu, waliyumissahu basharatahu, na yale maji ayagusishe ngozi yake. Hakuna maji utatayammam, lakini kama maji yako basi mche Mwenyezi Mungu na ngozi yako uigusishe maji, kwa sababu hakuna tayammum ikiwa maji yako. Siku zote maji yakishakupatikana tayammumi hubatilika. Ulamai wa kawaidi wasema majaza li'udhrin, majaza bi'udhrin li'udhrin zala bizawalihi, chochote kinachofaa kwa udhuru, ule udhuru ukiondoka na kile kitu huondoka nacho. Tayammumi yafaa ikiwa kuna udhuru, ule udhuru wa kutayammam ukiondoka na tayammumi nayo imeondoka. Na shurut au mambo yanayomfanya mtu akatayammam, takriban mambo matano au manne, mambo yanayomfanya mtu akatayammam.
Moja ya mambo yanayomfanya mtu akatayammam ni kuwa na udhuru, ni kuwa na udhuru wa kutoyatumia maji. Kuwa na udhuru ni mfano mtu ni mgonjwa, mtu kama yule hawezi kuyatumia maji, kama namna baadhi ya hadithi zitakavyokuja. Akiyatumia maji imma atakufa au atadhurika. Madhhab ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, hauwezi kutayammam ukiwa ni mgonjwa ila ikiwa utakufa. Lakini kama hutokufa ni kiasi cha kuumia tu, madhhabi yake lazima utawadhi. Madhhabi ya Shafiia ni kwamba ikiwa una udhuru wa maradhi ambayo ukitawadhi imma utakufa au ukitawadhi utadhurika. Utadhurika imma kwa kupoteza kiungo, pengine kiungo kitapooza kikigusa maji, au pengine kikigusa maji kiungo kama kile kitazidi, waruhusiwa kufanya nini? Kutayammam. Au pengine una udhuru katika safari, hakuna maji, waruhusiwa kutayammam. Na sababu nyingine ambazo tutakuja kuziona, kwa mfano taadhuru istimalihi, maji ushayapata lakini huwezi kuyatumia. Umeyatafuta maji ukayapata, hauwezi kuyatumia kwa sababu hizi ambazo tumezitaja. Au maji umeyatafuta ukayapata, lakini maji yale wayahitajia. Maji nilionayo swala kwa siku mara 5, maji haya mimi nikiyatawadhia nitakuwa sina maji ya kunwa. Au pengine ni hayawanun muhtaram, mnyama mwenye kuheshimika, ni mifugo wetu, wanyama wanaoheshimika. Ikiwa maji haya nitatawadhia, mnyama wangu atakosa maji ya kunwa au mimi nitakosa maji ya kunwa. Maji yale wayahitajia, utatayammam. Kwa hivyo utaona hadithi ambayo tuko nayo, Mtume asema fa idha wajada almaa, mtu akiyapata maji, falyattaqillaha, amche Mwenyezi Mungu, waliyumisahu basharatahu, na aigusishe ngozi yake. Rawahu al-Bazzaru wa sahahahu Ibn al-Qattani, lakin sawwaba ad-Daraqutni wa irsalahu. Al-Imam ad-Daraqutni amefanyisha sawa kuwa hadithi hii ni mursal. Ni mursal maana yake ilipokoma kwa tabi'i hakumtaja sahaba aliyepokea kwake, aliyepeleka moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خرج رجلان في سفر فحضرت الصلاة وليس معهما ماء، فتيمما صعيدا طيبا فصليا، ثم وجد الماء في الوقت فأعاد أحدهما الصلاة والوضوء ولم يعد الآخر، ثم أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرا ذلك له، فقال للذي لم يعد: أصبت السنة وأجزأتك صلاتك، وقال للآخر: لك الأجر مرتين. رواه أبو داود والنسائي.
Katika hadithi iliyotangulia tulikuwa tumeacha kipande walitirmidhi an Abi Dharr nahwuhu, amepokea al-Imamu at-Tirmidhi kumpokea Abi Dharr nahwuhu, amepokea mfano wake, wasahahahu, na amesema hadithi hii ni sahih. Abu Dharr ni mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni zahid, alikuwa ameipa nyongo dunia sana kiasi cha kupendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata aliwahi kuletewa mali katika khilafa Sayyidina Uthman. Aliletewa mali na Sayyidina Uthman ya matumizi. Sayyidina Abu Dharr aliyakataa mali kama yale. Jundub ibn Junada Akakataa mali kama yale, akasema nimetosheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja azungumza na Sayyiduna Jibril. Sayyiduna Jibril radhiyallahu ta'ala anhu, ghafla akaingia Sayyiduna Abu Dharr. Sayyiduna Jibril akamuuliza Mtume, man hadha, huyu nani? Mtume akamwambia hadha Abu Dharr, huyu ni Abu Dharr. Sayyiduna Jibril akamwambia Mtume, huwa a'rafu fi samai minhu ila al-ardh, huyu bwana kule mbinguni jina lake lajulikana zaidi kuliko nyinyi mnavyomjua hapa ardhini. Huyu Abu Dharr, yeye ni mtu jina lake mbinguni lajulikana zaidi kuliko watu wanavyomjua hapa ardhini, na ni mmoja katika masahaba waliosilimu zamani. Baadhi ya ulamai wa tarikhi wasema siku aliposilimu Abu Dharr Uislamu ulikuwa una watu wanne, yeye akawa ni mtu wa tano. Zamani kabisa, mwanzo mwanzo wa Uislamu. Baada ya kusilimu akamwomba Mtume ruhusa, akamwambia niruhusu niende kwetu nikaongoze jamaa zangu. Akaenda kwao kwenda kuongoza. Hakuja tena kwa Mtume mpaka Mtume akagura akaenda Madina. Hakuja kwa Mtume mpaka baada ya vita vya Khandaq. Baada ya vita vya Khandaq ndio Abu Dharr alikuja Madina akaishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume alikuwa akimpenda sana Abu Dharr, na Mtume alimbashiria Sayyiduna Abu Dharr katika vita vya Tabuk. Wakati misafara ilipokwenda, Abu Dharr alikuwa amepanda kingamia kimechoka choka. Kile kingamia kikawa cha mchelewesha mwendo, watu wako mbele, kingamia cha Abu Dharr kiko nyuma. Abu Dharr akaona hapana, sifai kubakia nyuma, akakiacha kile kingamia, akachukua mizigo yake, akawa yuatembea kwa miguu haraka haraka ili akampate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ameketi na masahaba, ghafla aonekana bwana kwa mbali yuwaja peke yake na ameshika mizigo yake. Alipofika Mtume akamwangalia, kisha Mtume alayhi salam akazungumza maneno akasema, rahimallahu Aba Dharrin, Mwenyezi Mungu amrehemu huyu Aba Dharr. Yamshi wahidan, yuwatembea peke yake, wa yamutu wahidan, na siku ya kufa atakufa peke yake, wa yub'athu wahidan, na siku ya kufufuliwa siku ya kiyama atafufuliwa peke yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake hayakuanguka. Abu Dharr alifariki mahali panapoitwa Ar-Rabdha katika khilafa Sayyidina Uthman, mahali panapoitwa Ar-Rabdha, na kuna maneno mengi kuhusiana na masala haya yake, lakini kwa ufupi amefariki mahali panapoitwa Ar-Rabdha, na amefariki yuko yeye na mkewe na mtumwa wake, basi watu watatu tu. Akamuhusia mkewe akamwambia, nikifa nichukueni pale katikati ya njia muniwekee kitanda, kisha muniweke pale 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 kati ya njia, nitandikeni au nilazeni pale. Msafara wa kwanza utakaopita waambieni yule ni Abu Dharr. Msafara wa kwanza uliopita ulikuwa ni msafara wa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud akauliza nani? Mkewe akamwambia hadha Abu Dharr, huyu ni Abu Dharr. Abdullah ibn Mas'ud akashuka katika ngamia akawa yualia, akasema sadaqa Rasulullah, Mtume amesema kweli, yamshi wahidan wa yamutu wahidan wa yub'athu wahidan, ametembea peke yake siku ya Tabuk na amekufa mahali yuko peke yake, na siku ya kiyama pia atafufuliwa peke yake. Kisha Abdullah ibn Mas'udi na wale waliokuwa na yeye wakatawalia kumshughulikia kama maiti anavyoshughulikiwa mpaka wakamzika. Mwenyezi Mungu inshallah amrahamu na atupe baraka za maswahaba kama hawa walioutumikia Uislamu mpaka leo na sisi tukaupata. Abu Dharri na yeye amepokea kama mfano wa hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharri asema niliingia Madina, lakini hewa ya Madina haikunipenda. Hewa ya Madina haikunipenda, nikawa naugua ugua mahoma mahoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia nishughulike na ngamia. Asema mimi nikachukua ngamia, ikawa niko nje ya ngamia kabisa, nje ya Madina huko hakuna maji. Asema katika ule muda niliokuwa kule nilikuwa nikipata janaba. Sasa sijui nikilipata janaba nifanye namna gani. Asema nikilipata janaba mimi ilikuwa nikiswali na janaba langu. Nilipokuja kwa Mtume nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, halaka Abu Dharri, hivi Abu Dharri ajua kama ameangamia? Mtume amwambia kwa nini? Amwambia huu muda wote nilioketi kule napata majanaba tele, lakini mimi kila likinipata na swali hivyo hivyo, maana sasa hakuna maji, mfanyaje ya Rasulullah? Mtume akamwambia haya maneno, akamwambia as-saidu tahurun, mchanga ni tahara, liman lam yajid almaa, kwa mtu ambaye hakupata maji, walau 10 sinina, japokuwa ni miaka 10. Hii ilikuwa ni maneno kidogo tumeacha katika riwaya hii ya Abu Dharri ambayo yaitilia nguvu riwaya ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhum wa an sahabati ajma'in. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kharaja rajulani, walitoka watu wawili, fi safarin, katika safari. Fahadarat as-salatu, swala ikahudhuria. Walaysa ma'ahuma ma'un, na watu hawa hawana maji. Fatayammama, wakatayamamu, saidan tayyiban, mtanga mzuri. Thumma fasallaya, wakaswali. Thumma, kisha, wajada almaa, wakapata maji, fil waqti, ndani ya wakati wa swala. Faaada ahaduhuma salata, mmoja wao akairejelea ile swala, walwudhua, na udhu, walam yuidil akharu, yule mwingine hakuirejelea swala. Thumma ataya Rasulallah, kisha wakamwendea Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fadhakara dhalika lahu, wakamtajia Mtume hilo. Faqala, Mtume akasema, lilladhi, kumwambia yule ambaye lam yuid, hakuiregesha swala. Mtume alimwambia asabta sunnata, wewe umeipata sunna, wa ajzaatka salatuka, swala yako imekutosheleza. Waqala lilakhari, Mtume akamwambia yule mwingine, laka alajru marratain, wewe una ujira, una thawabu mara mbili. Rawahu Abu Dauda wan-Nasai. Hadithi hii imepokewa na Imamu Abu Daud na al-Imamu An-Nasai. Hadithi hii ya Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri yatufundisha baadhi ya masala. Kwanza yatufundisha kwamba maswahaba wakati wa Mtume walikuwa wakijitahidi, na nimelisema hili katika hadithi ya Sayyidina Ammar ibn Yasir, walikuwa wakijitahidi. Kisha baada ya kujitahidi wakienda mbele ya Mtume, Mtume alikuwa akiwanyoosha ikiwa wamekosea, na wakipata Mtume alikuwa akiwaeleza kwamba wamepata. Lakini masahaba walikuwa wakijitahidi wakati wa Mtume Muhammad, na mifano ni mingi sana katika tarikhi ya masahaba kujitahidi kwao katika uhai wa Mtume Muhammad. Hii ni darasa ya kwanza ambayo tuipata katika hadithi hii ya Sayyiduna Abi Sa'id al-Khudri. Faida ya pili tunayoipata katika hadithi hii ni kwamba mtu akitayammam kwa kukosa maji, akitayammam kwa kuyakosa maji, akiswali, akipiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, baada ya kupiga salamu tu akayaona maji, si lazima kutawadhi aswali tena.
Mtume alimwambia yule bwana mmoja, hawa watu wawili walipotofautiana, mmoja alipoona maji alitawadhi akaswali, mmoja akasema la, swala yangu ni ile ile moja. Walipokwenda kwa Mtume, Mtume alimwambiaje huyu mmoja ambaye hakuswali? Alimwambia asabta sunna, wewe umepata sunna. Nini maana kwamba umepata sunna? Maana yake wewe umepata mwendo wangu. Mwendo wangu ni kwamba ukipata maji baada ya kuwa umetayamam ukaswali, hata kama maji yale umeyapata ndani ya wakati wa swala ile ile, si lazima kutawadhi tena uiswali. Ile swala ya kwanza imetosha. Na kuna kauli za ulama ukisoma katika fiqh wanaosema ya kwamba lazima swala uiregeshe ikiwa maji umeyapata ndani ya wakati wa swala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia yule mmoja, yule mwingine akamwambia lakal ajru marratain, wewe umepata thawabu mara mbili. Thawabu za kwanza ni ile swala yako uliyoiswali kwa kutayamamu, ambayo ile swala aliyoiswali kwa kutayamamu ndiyo swala iliyoondosha ujubi. Thawabu za pili ni kwa hii swala uliyoiswali kwa udhu. Hii swala uliyoswali kwa udhu ni sunna, ingawaje alitia ni ya faradhi, lakini thawabu zake ni kwamba itakuwa ni sunna. Kwa hivyo lakal ajru marratain, wewe umepata thawabu mara ngapi? Mara mbili, kwa ile swala ya kwanza na hii swala ya pili. Lakini hapa nataka tuondoke na faida nyingine ya Bwana Mtume Muhammad. Faida tunataka tuondoke nayo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hawavunji moyo maswahaba wake. Maswahaba amejitahidi, Mtume alikuwa hawavunji moyo. Mtume hakumwambia huyu ambaye swali mara mbili, hakumwambia sasa ungisumbua bure wewe. Aliyekwambia alikuwa lazima uswali swala mbili. Mtume amemuonyesha ya kwamba umejitahidi umpata thawabu mara mbili. Yani yule bwana akahisi ya kuwa ingawaje mwenzangu amefuata sunna, lakini mimi nimemshinda. Kwa nini? Kwa thawabu. Kwa sababu yeye ampata sunna, lakini mimi thawabu nimezipata mara ngapi? Mara mbili. Kwa hivyo hii ni darasa kubwa, lazima tulisome katika maisha yetu. Dawa yataka upole. Kuwavuta watu katika dini yataka upole. Haitaki ukali, haitaki ufidhuli, haitaki kukaripia watu, haitaki kuwafanyisha watu mbajinga. Usende katika mji wewe kama daia, baada ya kuondoka hapa Swalihina ukaenda katika mji, sasa watu wamekupa msikiti, wamekupa madrasa, mji mzima wa kuangalia wewe, sasa ukawafanya watu wote makafiri. Mtu akija ikawa mwambia maneno istihzai, wale watu badala ya kuwavuta baba wawafukuza. Na Uislamu ni dini ya kuvuta watu karibu, sio dini ya kufanya nini, ya kukimbiza watu. Mtume aliwahusia wale maswahaba wake, kama sikosei ni Sayyidina Muadh na Sayyidina Ali, wakati wa watuma kuwapeleka Yemen, Mtume aliwaambia bashira wala tunathira, wayassira wala tuassira. Aliwaambia yassira wala tuassira, fanyeni mambo yaonekane mmepesi, msifanye mambo ya kuonekana mazito. Wabashira wala tunathira, wapeni watu maneno ya bishara, maneno ya furaha, msiwape watu maneno ya kuwakimbiza katika dini mpaka mtu akaona hii dini ya Kiislamu ni mzigo, ukishakuingia basi wewe ni sawa na mtu ambaye amepigwa pingu. Isiwe namna hiyo. Wallahu a'lam.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله عز وجل: وإن كنتم مرضى أو على سفر، قال: إذا كانت للرجل الجراحة في سبيل الله والقروح فيجنب فيخاف أن يموت إن اغتسل تيمم. رواه الدارقطني موقوفا، ورفعه البزار وصححه ابن خزيمة والحاكم.
Wa an Ibn Abbas, imepokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, fi qawlihi azza wa jalla, katika neno lake Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa in kuntum marda au ala safarin. Katika kulifasiri hili neno wa in kuntum marda, mkiwa nyinyi ni wagonjwa, au ala safarin, au mko katika safari, fatayammamu sa'idan tayyiban, mpaka mwisho wa aya. Qal, amesema Ibn Abbas, idha kanat birrajuli, ikiwa ana mtu, aljirahatu, ana jeraha, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, walquruhu, na ana majeraha, ana majipu. Asema fayujnibu, kisha mtu huyu akapata janaba, fayakhafu, akachelea, an yamuta, afe, in ightasala, akioga, tayammama, atatayamamu. Rawahu Daraqutni mawqufan wa rafa'ahu al-Bazzar. Al-Imam al-Bazzar ameifanya ni marfu', Al-Imam ad-Daraqutni ameipokea kama ni mawquf. Wa sahahahu Ibn Khuzaima wal Hakim. Al-Imam au as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Abbas aifasiri aya iliyomo ndani ya Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu aliposema wa in kuntum marla au ala safarin, mpaka mwisho, mkiwa nyinyi ni wagonjwa au mkiwa katika safari. Mkiwa ni wagonjwa hamuwezi kugusa maji kwa ugonjwa mulionao, au mkiwa safarini na maji hakuna. Abdullah ibn Abbas qala, amesema idha kanat birrajuli aljirahatu fi sabilillah, ikiwa mtu ana jeraha katika njia ya Mwenyezi Mungu. Swali litakuja hivi, je, ikiwa jeraha lako si fi sabilillah, ina maana tayammumi haumo? Kwa sababu Abdullah ibn Abbas yasema idha kanat birrajuli aljirahatu fi sabilillah. Je, ikiwa jeraha langu mimi si la fi sabilillah, ni jeraha kubwa ambalo kwamba haliniruhusu kugusa maji, lakini sikulipata katika jihadi. Ulamai wasema Ibn Abbas kusema fi sabilillahi ni mithalu, ni kupiga mfano tu, lakini si kwamba maneno ameyafunga kwamba lazima jeraha ni la fi sabilillah, ni mfano. Hii ni kauli ya kwanza. Kuna kauli nyingine ya ulamai wanaosema Abdullah ibn Abbas kusema kwamba hili jeraha ni fi sabilillah, baadhi yao wasema ni kama kwamba Ibn Abbas yuwaona kuwa jeraha linalomruhusu mtu atayamamu nalo ni sharti alipate katika jihadi. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni rai ya nani? Ya Ibn Abbas. Kwa hivyo baadhi ya ulamai wasema ni rai yake kwamba ni sharti jeraha ulipate katika jihad, na baadhi yao wasema la, amezungumza fi sabilillahi ni kupiga mfano tu, lakini si qaidun lazimun ya kwamba ni sharti jeraha liwe ni fi sabilillah. Akisema fayujnibu, kisha huyu mtu akapata janaba, fayakhafu an yamuta, akachelea kufa, in ightasala, akioga, tayammama, atatayamamu. Swali litakuja jingine, je, mtu jeraha analo, hachelei kufa, yuachelea madhara, hafai kutayammam? Na vile vile kauli zile zile mbili, baadhi ya ulamai wasema hii ni rai ya Ibn Abbas. Rai ya Ibn Abbas na ndiyo rai aliyoishika Imamu Ahmad ibn Hanbal. Rai ya Ibn Abbas ni kwamba tayammum ni sharti uwe wachelea kufa. Ikiwa huchelei kufa lazima utawadhi, na ndio rai ya Imamu Ahmad. Wengine wasema la, aliposema fayakhafu an yamuta, baadhi ya ulama wasema la, hii ni mithali, huu ni mfano tu amepiga, lakini hata ukichelea madhara pia waweza ukatayammam. Na ndiyo kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah, ni kwamba waweza ukatayammam ukichelea kufa au ukichelea madhara au ukichelewa Fawata manfaati udhwin, waogopa kwamba nikitumia maji kiungo changu nitapoteza manufaa, mkono wangu huu una matatizo, nikiugusisha maji utapooza, ala sabili lmithal, waogopea vitu kama hivyo. Kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i waruhusiwa utayammam. Wallahu a'lam.
وعن علي رضي الله عنه قال: انكسرت إحدى زندي فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرني أن أمسح على الجبائر. رواه ابن ماجه بسند واهن جدا.
Wa an Ali, imepokewa na Alimamu Ali karamallahu ta'ala wajha, qala, amesema inkasarat ihda zandayya, kilivunjika moja ya kidole changu. Inkasarat, kilivunjika, ihda zandayya, moja ya kidole changu. Fasaltu Rasulallahi, nikamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faamarani, akaniamrisha, an amsaha, nipukuse, alal jabairi, juu ya jabair. Kuna isabatun na kuna jabiratun katika fiqh. Kuna isabatun na kuna jabiratun. Iswaba ni kitambara hutumika kufunga jeraha lisipate uchafu. Jabira hutumika kwenye kiungo kilichovunjika. Zamani viungo vikivunjika walikuwa wana uslubi wao wa kuviunganisha. Kama sikosei, walikuwa wakipanga panga vijiti vizuri katika kile kiungo, kisha wakifunga wakikaza kile kiungo, na baada ya muda kiungo kama kile kilikuwa kikishikana. Ile ndio inaitwa jabira. Jabira ni kwenye kiungo kilichovunjika, iswaba ni kwenye kiungo kukifunika na kitambara kisipate nini, uchafu. Kwa wakati wa leo ni haya mabendeji mnayoona hospitali ambayo mtu hufungwa ikiwa amevunjika nini, amevunjika kiungo. Na masala ya jabira yana ahkam katika vitabu vya fiqhi, na baina ya kuwa mtu kama kwa mfano ile jabira ikiwa katika kiungo cha tayammum au iko katika kiungo ambacho kwamba si cha tayammum, je, mtu kama ule ni wakati gani ataregesha swala? Ni masala yamo katika vitabu vya fiqhi. Lakini hadithi ya Sayyidina Ali yasema fasaltu rasulallahi, nikamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Asema nikamuuliza Mtume, nifanyeje? Kidole kimvunjika hakiwezi kugusa nini, maji. Asema faamarani, akaniamrisha Mtume, an amsaha alal jabairi, Mtume akaniamrisha nipukuse juu ya jabair. Maana yake atawadhi, kisha ikifika kile kiungo kidole kilichovunjika ambacho juu yake kuna jabira, apukuse katika kiungo kama kile na maji yale ambayo alikuwa yuwatawadhi. Rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi hii Ibn Majah bisanadin wahin jiddan, kwa isnadi ambayo ni dhaifu tena sana. Maana hii hadithi ni dhaifu jiddan, isnadi yake ni dhaifu na sio dhaifu mdogo, ni dhaifu sana. Alipokea hadithi hii, maana ya kuwa ni dhaifu sana ni kwamba katika isnadi kuna bwana aitwa Amr ibn Khalid al-Wasiti, na ulamai wasema ni kadhabun, ni mrongo, tena mrongo sana, hata si mrongo kidogo. Wallahu alam.
وعن جابر رضي الله عنه في الرجل الذي شج فاغتسل فمات، إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعصب على جرحه خرقة ثم يمسح عليها ويغسل سائر جسده. رواه أبو داود بسند فيه ضعف وفيه اختلاف على راويه.
Wa an Jabiri, imepokewa na Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, fi rajuli, katika yule mtu alladhi ambaye shujja, alipasuliwa kichwa, Faghtasala, akaoga, famata, akafa. Kuhusu huyu bwana ambaye alipasuliwa kichwa, alipasuliwa na jiwe. Katika baadhi ya haja Mtume aliwatuma maswahaba zake, walipofika mmoja wao akarushwa jiwe likampiga kichwani likampasua. Yule bwana akalala usiku akaota, akawa na janaba. Ilipofika swala ya alfajiri na maji mbaridi, akawaambia wenzake, jamani, mimi kichwa kimpasuliwa hichi, sifai kugusa maji na mimi nina janaba. Je, iko nafasi ya kutayammam? Aliwaambia wenzake, hal tajiduna li rukhsatan, je, kuna rukhsa yoyote nifanye? Ima rukhsa ya kwamba nsiswali kabisa, au pengine nifanye nini badala ya swala? Wenzake wakamwambia, la najidu laka rukhsa, wewe huna ruhusa, wewe lazima uoge utawadhi ndio uswali. La haula la quwata illa billah. Yule bwana hajui maskini afanye nini, ikabidi akubali aoge. Yule bwana alipooga, lile jeraha lilipopata maji akafa. Maswahaba aliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamweleza Mtume. Mtume alayhi salam likamuudhi lile jambo. Mtume akasema kataluhu, kataluhu, wamemuua mwenzao. Kina nani? Wale waliotoa fatwa ya kwamba wewe huna nafasi ila lazima uoge. Mtume asema kataluhu, wamemuua mwenzao, katalahumullah, na wao Mungu atawaua. Kisha Mtume akasema innama shifaul ayyi as-sual, dawa ya mtu ambaye hajui, mjinga, dawa yake ni aulize. Hawa mabwana walipokuwa hawajui, kwa nini wasingelikuja kwanza wakauliza, nikawaambia la kufanya? Wamekwenda wakampa mwenzao fatwa ya makosa, ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Kisha Mtume ndo akazungumza maneno haya ambayo yamo katika hadithi. Mtume akasema innama kana yakfihi an yatayammama, huyu bwana ilikuwa yamtosha atayammam, wa yasiba ala jurhihi, na lile jeraha lake alifanyia iswaba. Nimemwambia iswaba ni kitambara huwekwa kwa ajili ya kuzuia uchafu kuingia katika jeraha. Mtume awambia wa yasiba ala jerahihi, aweke kitambara juu ya jeraha lake, khirqatan, afunge juu ya jeraha lake, afunge kitambara. Thumma yamsaha alaiha, kisha apukuse juu ya kile kitambara. Wayaghsila saira jasadihi, aoshe mwili uliobakia. Yani ilikuwa huyu bwana yatosha achukue kitambara akiweke pale mahali ambapo ampasuka, kisha atayammam. Baada ya kutayammam apukuse pale mahali, aguse maji apukuse pale mahali, lakini apukuse juu ya nini? Ya kitambara. Kisha aoge ile sehemu ya mwili iliyobakia, kwa sababu ampasuliwa kichwani na hakupasuliwa mkononi, si ndio? Hii sehemu iliyobakia yote aoge kama kawaida, lakini pale mahali atakuwa amepukusa na atakuwa ametayammam. Tayammumi ile imekalia naibu ya pale mahali ambapo hapakugusa maji. Rawahu Abu Dauda bisanadin fihi dha'fun wa fihi ikhtilafun ala ruwatihi. Katika hii hadithi kuna ikhtilafu juu ya wapokezi wake. Soma hadithi ya mwisho.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: من السنة ألا يصلي الرجل بالتيمم إلا صلاة واحدة ثم يتيمم للصلاة الأخرى. رواه الدارقطني بإسناد ضعيف جدا.
Wa an Ibn Abbas, imepokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala, amesema mina sunnati, miongoni mwa sunna, alla yusalli ar-rajulu, ni asiswali mtu, bitayammumi, kwa tayammumi moja, illa salatan wahidatan, illa swala moja, thumma yatayammamu, kisha atatayamamu, lisalati al-ukhra, kwa ajili ya swala nyingine. Tayammumi ni ya swala moja ikiwa ni faradhi, ikiwa ni sunna ni utakazo. Salatul maghrib hakuna maji, Au maji yako una udhuru, ukatayammam ukaiswali. Salatul ishai ikifika, hauwezi kuswali salatul ishai na tayammum ya magharibi, kwa sababu tayammum ingawaje iko badala ya kutawadhi, lakini udhu una nguvu kuliko tayammum. Udhu waweza ukaswali magharibi na udhu ule ule wa magharibi ukaswali ishai, lakini tayammum moja ni faradhi moja. Kwa hivyo ukitayammam kwa ajili ya salatul maghribi, ikifika salatul isha ni lazima utayammamu tena kwa ajili ya salatul isha. Ama ikiwa ni sunna, mathalan umeswali isha na tayammum umemaliza, sasa wataka kuswali sunna, swali sunna utakazo kwa tayammum ile ile, lakini kama ni faradhi, kila faradhi moja ina tayammumi moja. Rawahu ad-Daraqutni bi isnadin dha'ifin jiddan. Amepokea vile vile ad-Daraqutni na isnadi ya hadithi hii ni isnadi dhaifu tena sana. Hizi ndizo hadithi za mlango wa kutayammam. Tumezigawanya katika mafungu mawili na tumezieleza kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. Tukimwomba Mwenyezi Mungu ajalie haya yote tunayoyafanya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe ilmu yenye manufaa na atupe fahamu ya kuelewa na atujalie tupate baraka za wanazuoni waliotangulia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.